Kumadini haihubiriwe, yao ni maendeleo, lakini sisi tuko tunahubiri nafsi zenu ziokoke zisiendake kuhukumu ile siku.
Amen.
Yohana alikuwa anavala ngozi ya kondoo, lakini aliwahubiri watu, hakukuwa anahitaji, kwa sababu makanisa ya leo inahitaji tu faida kwa Kristo. Hapana, haiko ile. Sisi utoe usipotoa, we unajua kama ni shurti yako, ama kama utoe inakuona wewe na Mungu. Lakini sisi tukwambie uokoke, kwa maana wokovu iko kwanza, ni kitu yenye iko nafsi yako. Wakati umeokoka, kitu yenye unaoneshaka ni nini? Mungu nakutolea hii kwa sababu ulinifanyizia hii. Ni shukurani kwa Mungu, kwako na kwangu. Kama mimi nashukuru Mungu, oh, mimi napasha kumtolea. Biblia inasema mulete mwa kumi na sadaka nyumba yangu. Haiko shukura, haiko nani surutisho kusema kamata envelope mkwe muna utaleta siku no. Hapana, si hatuna vile. Toa usipotoa hatuna problemu. We ni yako na Mungu, sina probleme na wewe kabisa. Kuya weye usikie neno ikuingie ndani, usikie. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Wandugu wapendwa, ile siku yenye ule mtumishi atakuwa nawaambia muite watu wa marafiki zenu waku yake kusikia kuneno. Kuko wenye habaya sikia neno la Mungu yenye ya kuokoa, wanasikia kwa jina la Patri na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Mm.
Ile njoo mahubiri tu. Munasikia yote, madini yote musikie, twawaambia tuko umoja. Amen. Turudie kunyumba. Njoo vile wenyewe wanasikia, wanajua tu. Habingu kuna vingine. Lakini sisi hatuko vile. Ni ya kutosha maganda kumwili. Ile mwili yenye iko ndani, ile mwili ya Kristo inatosha. Uko msherati haungie mbinguni. Uko homosexual haungie mbinguni.
Amen.
Au uko mtoto mwenye hauheshimu wazazi. Uko mwanamke mwenye uko hauheshimu bwana yako. Uko bwana mwenye upende bibi yako. Kuzimu inakungoja.
Ndiyo.
Njoo vile.
Mm.
Wanawake, sisi wanawake wanajipanga kuneno la Mungu jinsi Biblia inasema, na watoto vile vile wanajipanga kuneno la Mungu jinsi Biblia inasema.
Amen.
Ngoja kwanza mbele tuanze. Nimesikia tusome neno la Mungu yenye inahusu watoto wale, kwa sababu kwenye mimi natumikaka, wapendwa, watoto wa vijana wameshaharibika hapa Marekani kwanza. Juu ya bamoya banavuta, kuko wasichana anavuta hii madroge, ni vitu kidogo tu, anakunywa hata kachupa, sio kuko vitu yenyewe anakunywaka, akili inakorogeka,
Mm.
hata polisi haiogopi. Ndio maana na hawa watoto wangu nawaonya, ile urafiki na watu wa nje siipendi kabisa.
Amen.
Nitakuwa strict. Mtoto mwenye atanishindaka ndamutia Mungu. Wakati ile siku tutaulizwaka, wapendwa, mimi naiogopaka.
Mm.
Tutaulizwaka wenye tulisemaka juu ya watoto yetu kama hatukusimamaka vizuri. Unaona mtoto anafanya hivi unanyamanza. No, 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 no. Hawa wa vijana wanasoma kwa ma university, wengine kwa secondary school, college, whatever. Lakini yenye mimi nawaambia mkimbie hukumu.
Amen.
Kule kwa masomo Kulishaharibika sana, I'm telling you.
Ndiyo.
Mimi niliwaambia siku moja nilipoenda hapa, nilikutana na vijana, msichana na kijana. Vitu yenyewe walikuwa wanafanya munjia na niko napita, hawakuniogopa kama niko mzazi, bako wanavifanya munjia. Papa, I'm telling you that's very shame. Inaonesha kama kule kunyumba kwenye bako bilishaka haribika. Musika banamufanya vile munjia na ananyamanza. Oh, Mungu akuja kutuchukua. Mara na mara tunaona vitu yenye viko vya buchafu vinatuchafua roho zetu.
Ndiyo.
Muombe Yesu atutakase, atubebe. Ngoja tuombe, tusome hapa kwa mbele tuanze. Jinsi Sulemani anasema, anaambia watoto. Anasema mwana mwenye hekima, ni kitabu cha Mezali 10. Anasema mstari wa kwanza, anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, mtoto mwenye akili anamfurahisha baba yake, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amen. Mm.
Mtoto mpumbavu mwenye anasikiaka mashauri za marafiki kule, mimi naenda kwa marafiki, mzigo ya mamaye. Mungu wetu atusaidie sana. Tusome ingine mstari yenyewe na kunani Mezali 13 mstari wa kwanza, anasema mwana mwenye hekima husikiliza mahusia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Unasikia? Anasema mwana mtoto mwenye hekima, mwenye akili. Mwenye akili haiko njo mwenye anajua kukalikila, anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, anajua hesabu, mathematiki. Haiko ule anajua science, no. Biblia inatuambia mwana mwenye hekima husikiliza mahusia, maonyo, anasikiliza maonyo. Kama baba yake ama mama yake anamwambia mtoto usiende kushirikiana na wale, anasema asante baba. Lakini unapoambia mtoto wa leo aseme usishirikiane na wale, mtapigana. Sana sana hapa Marekani, kwa sababu hapa kuko uhuru wa watoto. Mimi ile uhuru ya watoto batakuwa na uhuru kule, me hapana uhuru mnyumba yangu.
Amen.
I'm telling you, I'm strict. Niko na Bible. Polisi naweza kuwa kama nilimtia kududrwa anakatala, ndiyo mwende kunifunga, lakini mimi nawaonyesha Biblia. Na wakati mko mna lapa kusema mtumikie serikali, mnalapiaka mbele ya Biblia.
Ndiyo.
Sasa hii mnapenda kusema ikuwe namna gani? Hii nchi ilikuwa nchi ambayo iliundwa juu ya ni Wakristo ambao walikuya wakaiunda hii nchi ikaundwa juu ya Biblia. Na kumasomo mtoto hangefanya lolote la kupita Biblia nafasi zote. Lakini kwa leo vitu balishageuza, olie Biblia ikuwe buchafu njo wenye bulisha tawala. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Watoto, mimi nawaambia msikie shauri. Usiposikia shauri hautakosaka. Biblia inasema hata mtoto mwenye hasikie mashauri hata kosaka mapigo.
Mm.
Anasema pale mwenye zarau hasikilize maonyo. Mara na mara unaonya mtoto, no, niko na ba friends hapa chini tulikuwa kana mtoto mwenye alikuwa na marafiki yake ba friends, bakaenda hapa, walikuwa sio kwenye banaenda, balikuwa na sio na madiscussion zenye balikuwa nazo mule mtown.
Pale pale bakachomekana bisu na ule baka na, lakini wazazi yake balikuwa wamemkataza mtoto, acha kutembea na wale watu, akakataa. Balimchomeka kisu muroho, balimkimbizia ku emergency, he was late, akafariki. Wapendwa, muzaza na Mungu hata ni mpagani, Mungu anamsemea ndani,
Ndiyo.
haiko kwa bure akuzae. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na mahubiri ya leo yenye tutasikia ni ile yenye tulisikia kwanza jana, roho zilizo gerezani. Sasa tutaonesha kijana moja, naweza kuambia kijana mwenye alikuwa dokta. Niliwaambiaka siku moja alikuwa dokta, alisoma masomo, wazazi wake wakamsomesha akakuwa daktari, lakini huko mbele wazazi wake walikuwa wanamuonya asome Biblia, aende kanisani. Kumasomo walituambiaka vitu ya Mungu vile wenyewe wanawaambiaka ni vya bure. God does exist. Mungu hakuwake asenjogizi wanatufundisha. Na siku moja nilikuwa nachunga mgonjwa, alikuwa anafariki, alikuwa anakufa. Kijana mzuri sana wa mzungu akanambia nishike mkono, niko naona bako bananibeba. Mimi sipendi kusema nisinzie juu bako banakuya nikamata. Ni banani? Niko nataka kufa. Kamwambia hutakufa. Unamwamini Yesu? Ah, no Jesus, sio ule Yesu ni kama ni nani? Oh, kweli eh. Njoo bale sasa we kwenye ulitumikia, njoo kwenye wanakuya kukukamata. Hakuna nafasi ingine yenye unaweza pata Yesu Kristo ama usalama pasipokuya kwa Yesu. Ule kijana alinihuzunisha sana. Anapiga hivi, mimi namwambia ile haitasaidia. It's very late. Kama unaamini Yesu njoo mwenyewe unaweza kusaidiwa. Aseme sikuhubiri wako juu ya Yesu. Njoo maana tunaambia batoto yetu kuamini Yesu kama wangali bangali hai. Pasipo ile you are going to the Hades and you will suffer. Utasumbuka. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Sasa huyo kijana wazazi wake walikuwa wanamuonya, anaba negligence. Kwa masomo tunasikiaka, unajua kwa masomo kuna kwa vitu ya raha, wakati uko pamoja na wenzako mko mnasema vitu ya kuchekesha, unasikia unafurahi sana, kwa sababu na mimi nilikuwa mwanafunzi, nilifika ku university, mimi najua. Sasa wale watoto, ule mtoto wazazi yake wakamuonya juu ya Yesu, akamwambia juu ya Yesu, hakuhangaika, akakomaa. Mama yake anakuambia juu ya Yesu, anakatala. Jusqu'à ce que baba yake alitoka mumwili akafariki, anajua Yesu. Sasa siku moja alikuwa amekomaa, amepata udaktari, ile cheo ya udaktari, alikuwa anatumika katika hospital. Anaona wagonjwa wenye iko anatunza, wamoja wanakufa, wanafariki. Wanafariki, anatunza wengine wanafariki. Sasa akafikia hatua yenye alichanganyikiwaka, sijue wenyewe vilimchanganyishaka, akasema hapana, mimi hii kazi inanisumbua sana, mimi nataka jiua. Akajidunga sindano. Sasa kujidunga sindano, wakati alikuwa anatoka mumwili alisumbuka sana, kaita watu wanani wanganga wenzake, wadaktari wenzake, eti wakuye wamsaidie. Kufika pale wakakutana iko na fariki, kumbe amejidunga sindano ya mbaya, ya dawa mbaya. Sasa alipokuwa akienda, roho yake ilishuka kushimo.
Kwanza mbele aende kule, alioneshwa baba yake kwenye iko. Alioneshwa fasi moya kwenye kuko kuna ngara. Bakamwambia unakuya kuona nani? Akaona baba yake iko mfasi mzuri na nafurahi. Bakamwambia hii haiko nafasi yako na haiko wakati yako, rudia. Aliporudia akaenda mshimo yenye haina mwisho. Ni vitu yenye nilisoma, nilisikia. Sasa iko anaenda anashuka mshimo yenye haina mwisho, iko analia. Wakati alifika kule ilikuwa namna gani? Alienda ona kwanza batu wenye habako ba kawaida. Hapa ni wapi? Bako banalia, kila mtu iko na nguruma, iko analia na zambi yenye alikufaka nayo. Kisha alipotembea kaona wagonjwa wenye alikuwa anatunza. Akasema mbona huko huku ni wapi? Anamwambia seme mie unaona pale muhospitali sikusikiaka yenye walikuwa wananihubiriaka, sasa nilishafika huku na siwezi kutoka huku. Kweli alipoenda kula nasikia jinsi watu wako wanateseka, bako wanalia. Akasema Mungu nisaidie, ndafanya namna gani niweze kutoka huku? Wakati alipowaona kumwisho, wakamwambia wakati yako ya kukua huku haiko, hauyakuwa na wakati wa kufika huku, rudia kudunia. Aliporudia kudunia akashituka, banganga bako banatia madawa, bako banamuongezea hewa kusema rudia. Sasa njoo wakamtulizisha, iko anatulizana, mnyamazishe watoto. Walipokuwa wakimtulizisha, baadaye kisha wakamwacha muda mchache. Alipokuwa akishituka kaona iko muhospitali. Hii hospitali mbona ni wapi? Inawezekana ni kule kuzimu kwenye nilikuwa. Akachomora ile mashindano zote, akakimbia muhospitali, munisaidie, bako wananikimbia hapo. Bale bakuzimu ile mademo. Aseme iko en decomposition. Iko, donc miili yao inaoza, iko sawa yenyewe inaoza. Bako wanamkimbia. Unisaidie, bako wananikimbia hapo. Anapita kwa wagonjwa wenyewe alikuwa anatunza. Anakimbia, anakimbia kwa daktari. Fulani amekuwa nini? Akafika nje ku polisi yenyewe ilikuwa inachunga. Akakimbia, akakimbia ku polisi wakati kusema mkamate. Akafika akamata gari ya nani ya hii ya ambulance. Akaingia ndani akakimbia, aseme labuda njoo atapona wale watu wenyewe bako wanamkimbia hapo. Omwe aende ku kanisa labuda hawatamfuata. Akakimbia kwenye alifika, gari nayo iko mwisho. Akaiacha gari akakimbia na miguu mpori. Mpaka alifika kwenye kuko kanisa, akakimbia na mkanisa iko naangalia kama bako wanamfuata. Wapendwa, mupatie Yesu maisha yenu.
Amen.
Niko nawaambia, I'm telling you, one day utavionaga kama vyenye niko nakwambia niko vya kweli. Kama ukuandaa maisha yako, utatafutaka njia yenye iko very late, yenyewe hakuna wakati. Sasa alipofika kwenye kanisa iko, njoo akakutana mchungaji iko kanisani, akamwambia ni nini? Asema unisaidie, labuda ni wewe, si na wewe uko unanifuata? Asema pole, tulizana kwanza. Akatulizana, akamwambia nimetoka kuzimu, wako wananikimbia hapo. Mimi nakuja kusema mniamini badugu, nalifukuzaka watu wakati walikuwa wanamwambia Yesu mugari na iko mugari iko na chungu tembeza gari utoke kule na vya wale watu. Na ile yote wakati alikuwa anafariki alibionaka jinsi walikuya bana mhubiri akabareject. Usifukuze roho wa Mungu na angali Iko na kuonya wakati huu. Roho wa Mungu hakukazi yake, lakini shetani mara na mara wakati anakufuata anakukaziaka tu, lakini Roho wa Mungu anakwambiaka limoya. Juu Biblia ilisema ulisemaka limoya nikasikia mara pili.
Amen.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Ukimbie hukumu.
Amen.
Tusimame tusome neno la leo ambao tutasoma katika waraka wa pili wa Petro, pale kwenye tulisoma jana, waraka wa pili wa Petro 2:4 kufika 7. Wapendwa, kama mko na simu zenu mzitie ku mode avion. Mungu awabariki sana. Amen. Tasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu, wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akauhukumu mji wa Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamuchi Mungu baada ya haya. Na akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na matendo na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Bwana na alibariki neno lake, muweze kuketi.
Amen.
Tungali tunazungumzia neno lisemalo roho zilizo gerezani leo, ama kwa kimombo souls that are in prison now. Roho zilizo gerezani sasa. Kuko roho zenye ziko gerezani sasa. Unajua mtu mwenyeko gerezani hana kitu ingine ya kumfurahisha, hana furaha na hana uhuru. Especially kama unafika monani uko mgerezani na umefanya crime kubwa, vitu vikubwa sana, wanakufungia fasi yako peke yako na usifungulie na huna haki. Sasa hizi ni roho. Biblia inatuambia eti Mungu hakuwaachilia wale malaika waliokosa. Tulisikia jana kwamba shetani huyu mwenyewe mnasikia wa kuzimu hakukuwa shetani, alikuwa Lucifer. Lucifer alikuwa mtu mzuri, Lucifer iko malaika mzuri, alikuwa kule mbinguni. Sasa katafuta kuwa na kutafuta cheo kusema pite Mungu. Kiburi ni ya mubaya, wapendwa. Alijiona kama yeye anafaa. Hata iwezekane, hata ukuwe prime minister au ukuwe namna gani, siwe rais, sijue kitu gani, Mungu anapiganisha kiburi, wapendwa. Wanawake, mjifunze kujinyenyekeza mbele ya waume zenu, na nyinyi watoto mheshimu wazazi wenu, na waume mpende wanawake wenu, ndio wenye Mungu anapenda.
Amen.
Lakini mwanamke mwenye hatii bwana yake ni kuzimu. Mume mwenye hapende mke wake ni kuzimu. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hizi roho zilikuwa Biblia inatuambia Mungu hakuhurumia wale wa malaika kule yulu. Eti kulikuwa Lucifer, alikuwa malaika mwenye alikuwa anatembea katika, ukisoma katika Ezekieli na Mutaja, alikuwa anatembea katika nuru kubwa, na alikuwa sauti yake ilikuwa inatoa kila sauti ya nyimbo yote. Alikuwa mwimbaji mzuri sana, piga kitara na imba, mbinguni kote kuna jaa furaha. Lakini juu ya kiburi akatafuta kusema akuwe naye Mungu wa kuabudiwa, bakamshusha mbinguni, kukakuwa vita. Ufunuo inatuambia vile ikakuwa vita ya malaika Lucifer na Mikael, wakagombana. Michael na malaika wenyewe walikuwa wanamsutenire, wakatupa Lucifer chini kuzimu. Mungu sasa anasema akaenda mfungia kushimo wale wa malaika wenyewe walimuasi kule kushimo ya giza. Kulikuwa wa malaika wengine hawakukuwa na msimamo, hawakukuwa na hii upande ya Lucifer ama ya Michael. Hawa njo mapepo zenye zinafungia kama Kristo maombi huku juu. Nazo ile siku Yesu atakapokuja ataishusha yote. Hii angi kisha kuwa wazi, njo atatosha, atasema kuja watoto wangu, njo tutanyakuliwa. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Njo Biblia inatuambia hakuhurumia wale wa malaika, aliwafungia kule. Na ulimwengu wa kale wenyewe hawakumuamini, aliwashusha. Ile anasema kwa mstari wa 5 wa nani wa Petro, eti wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na wengine 7 hapo alipoleta gharika. Wakati gharika ilipokuja, mvua iliponyesha, wakati wa Nuhu, Nuhu aliwahubiri, wakamdharau, wakasema mabaya kunuhu. Sasa kwa hiyo Mungu akaharibu wale wote, na wale wote wenyewe waliharibiwa, walikufa, wanafungiwa kule kuzimu. Mungu wetu atusaidia sana.
Amen.
Tusome katika Yuda kipande ya ni kipande moja tu, mstari wa 5 mpaka 6. Nasema hivi 5 mpaka 6, nasema tena napenda kuwakumbusha. Mungu wetu yuko anatukumbusha, muweze kusikia wapendwa, msisinzie. Mungu anisaidie ni wakamate muda mfupi. I'm sorry. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mumekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri. Unajua kama Waisraeli waokolewa kutoka Misri wakavuka Bahari Nyekundu, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Wale wenye hawakumwamini Mungu, wenye wasioamini, wenye walimfuata, wenye walikuwa pamoja na Musa, aliwaangamiza. Kwa sababu gani? Musa wakati walimgombanisha Musa, alipoambia maneno ya Mungu, walikuwa na mzarau, wakasema we njoo mwenye utakuwa unasema Musa, sisi hatuwezi sema edi, na sisi tulijifunzaga di. Kulikuwa Kora, Datani na Abiramu wakamupiganisha, walimsumbua sana munjia. Musa alikuwa mtu mnyenyekevu sana, lakini Mungu akasema hii tafadhali usimame aba batu benye banakusumbua.
Mboya. Musa akasema, kwa hiyo hivi mumesema kama mko na kweli na nyie, juu Mungu hawezi amusha vichwa viwili mukanisa.
Mm.
Kama hata mtoto anaweza kusimama hapa anakuwa kiongozi wetu,
Mm.
tunapasha kumsikiliza na kumheshimu.
Amen.
Timotheo alikuwa mtoto mdogo sana, alikuwa kijana. Paulo alipokuwa anamsimika akasema, watu wasizarau ujana wako ewe Timotheo,
Mm. Mm.
uhubiri, uonye kwa wakati ufaao na wakati usiofaa,
Amen.
ukemee, uonye.
Mm. Mm.
Unasikiliza? Sasa anasema bale wenye balifuataka nao, wakati Musa, Mungu alimwambia sasa, Baokora na Abiramu na Datani msimame pale, na wenyewe wanafuata Moses msimame pale. Mungu akamwambia Musa, Musa, unajua kenye mimi nataka fanya? Mimi nataka wazika kifo yenye mimi natawaua, kifo yenye haiyakuwaka. Mungu akatoka mbinguni kwenye balikuwa amejitenga pale, na sisi tuko tunajua jinsi ya kuhubiri. Ati unaweza tuambia seme unaozungumzaka na Mungu na sie kameme di kama ça. Okay. Mungu akamwambia Musa, usisumbuke, wewe simama pale. Mungu akafungua dunia akaifunua papa,
Mm.
akabashusha bako bazima,
Mm.
akabameza, dunia ikabameza, nabo bako kule.
Amen. Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Akasema wale wasioamini wakashuka kule nao, na malaika wasiolinda enzi zao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Mm.
Unaona? Anasema na wale wa malaika wenyewe hawakuchunga enzi zao, viti vyao kule mbinguni. Mungu anakuinua kama amekuumbia kusema uko unasikiza neno la Mungu, shukuru kwa ile.
Amen.
Kama na wewe unajua, ngoja niwaambie kwanza. Unajua kwanza hapa bahubiri wenyewe wanasimamaka hapa kumimbari. Biblia inasema wao ndio wenyewe wataenda mhukumu kwanza.
Mm.
Mimi naogopaka hii hukumu. Mimi nawaambia kusimama hapa haiko heshima.
Mm.
Mwenye anabikamata heshima hayuwe neno la Mungu.
Ndiyo.
Eti hamujue eti katikati yenu mkuwe walimu wachache, mjue ya kuwa wale njo wenye wataingia mhukumu mara kwanza.
Amen. Amen.
Utahukumiwaka kubyenye ulihubiriaka, ulisemaka hivi, haiko mie mwenyewe nilisemaka.
Mm.
Itakuwaka namna gani bandugu? Ndio maana benye tunasema ifoke bikuwe na reference mu Biblia, wapendwa.
Amen.
Anasema wale wa malaika wenyewe wa kuchunga enzi zao walishushwa.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tumesikia ile hukumu, tusikie ile hukumu ni ya namna gani yenye Mungu anareserve kwa wale wenye hawakumujali.
Mm.
Tuko tunazungumzia nini? Roho zenye kuwa katika zilizo gerezani sasa.
Mm.
Tusikie sasa ile hukumu yenye Mungu anatayarishia kwao. Tusome katika Ufunuo wa Yohana 20, Revelation 20 verse 12 to 15. 12 to 15. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari na kuzimu, samahani, bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mmoja mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Tumesikia ile hukumu, ile ni njoo hukumu ya mwisho yenye vitabu vitafunguliwa.
Mm.
Niliwaambiaka kila matendo yenye unatendaka wakati unakuya mkanisa, matendo yako naendelea kuifanya. Neno la Mungu linakataza usifanye usherati, unavifanya. Usiibe, unaiba. Ile kanda, kuko kanda cassette inazungurukaka, iko na video, iko na kurekodi. Na hapa sasa Roho wa Mungu iko na record, iko na rekodi na roho yako na jinsi uko nasema mu roho yako.
Amen. Mm.
Unajua kama roho inasemaka kuliko hii kinywa
Ndiyo.
yenye uko natamuka, Roho wa Mungu iko na videolize, iko na bitia kukanda.
Mm.
Sasa eti bahari na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wale wenye walikufaka katika bahari na wakafufuka, ile walikuwa wamefufuka ile siku.
Mm.
Eti vitabu vikaoneshwa ya kusema matendo yako. Mtu hata kuhukumiaka enda kuseme au hivi na hivi, hapana. Binyu ulifanyaka vitaonekanaka tu, vitaonesha kwenye utaendaka.
Mm.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Anasema eti bahari na kuzimu, kuzimu ile yenye naweka wale wafu wote ikawatoa, ikasema hapana, siwezi waweka, ninaogopa ule mwenye anaikaa kwa ile kiti ya hukumu.
Amen.
Ikawatoa wale wafu walikuwa wamefufuka ile siku.
Mm.
Eti Biblia inatuambia ile njo kifo ya pili ya mubaya. Hii kifo ya hii mwili ya kuzikwa haiko, ni kifo ya ni kuhamishwa.
Mm.
Ile njo kifo ya pili ya mubaya. Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Eti hiyo mauti na kuzimu nayo vikatumwa tupwa katika lile ziwa la moto.
Mm.
Mungu akaviteketeza.
Amen.
Kwa watoto wa Mungu wenyewe wataenda kule mbinguni, wenyewe watanyakuliwaka, wataishi milele, hakuna kifo tena, kwa sababu kifo kitakuwa kimeangamizwa.
Amen.
Bwana wetu atusamehe sana.
Amen. Amen.
Na mtu anasema, na iwapo mtu hakuonekana katika kile kitabu, alitupiwa katika lile ziwa la moto.
Mm.
Na wewe asubuhi ya leo, kama huyapatia Yesu maisha yako, mupatie maisha yako, ni wangali wakati.
Mm.
Kwa sababu kama uko na roho wa Mungu, Mungu ile hutapataka ile kifo. Yesu iko na jijia batoto yake leo. Niko nawaambia Yesu iko na jijia batoto yake leo.
Mm.
Wakati unasikia umeshinda, umesema uko mwanamke, ulikuwa unadharau bwana yako, ulikuwa mume upendake mke wako, unaanza sema Yesu nisamehe, sitaongezaka, nimekuja kwako, nimekuamini.
Mm. Mm.
Na kama huyaamini, unasema kwa leo Mimi nakuja, mimi naamini na mimi nabatiziwa mjina lako, hukumu umeikimbia.
Amen.
Mm. Amen.
Na ile siku Biblia inasema tunapohukumiwa na Mungu wetu, ndio jinsi Biblia inasema tunaepuka ile hukumu ya mwisho hii
Mm.
Amen.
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 hautaingiaka ndani juu Yesu alishaka hukumiwa juu yako.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa tusikie wakati Yesu alienda kuhubiri, ile ni zile roho zenye zilifungiwa kule kuzimu, bale bakule kusodomo na Gomora, benye kule kunuhu, sio wakati gani benye habakuamini ile ujumbe ya wajumbe wao.
Mm. Mm.
Akaenda kule kuzimu, wakati alikufa kumsalaba Kalvari, walimuua, akashuka kule kuzimu. Shetani alikuwa amewazia kama ni mtu wa kawaida, alionaka kwa sababu hakukuwa na yua Yesu kama ni Mungu.
Mm.
Akamwambia, umemaliza siku 40, tengeneza hii jiwe, unaweza tengeneza, unajua unatengenezaka vitu kabisa, unaweza tengeneza hii kabisa, unakula unasikia njala. Shetani anakuyaka mnjia ya mzuri ya hivi ya vile. Huko mtoto ya Mungu unaweza fanya hivi, hakuna shida.
Mhm.
Njogezi shetani anakuwaka, lakini haujue nyuma yake.
Mm.
Yesu akamshinda kwa neno.
Amen.
Amen.
Na basi shetani haendake hivi hivi, hatuna mfukuza shindwa mjina la Yesu, haendake vile vile, anaendaka tu anakolose tena kusema kutege.
Mm. Mm.
Wapendwa, kama unasikia unasinzia, mimi najua kama kuko kifukutu usimame, ama uende utie mai macho, lakini upate hii neno itakusaidia maisha.
Amena.
Amen.
Ninajua mitego ya shetani, mishale ya shetani kwa sasa iko mingi, kwa sababu dunia inafika kumwisho.
Mm. Ndiyo. Mm.
Jana nilisikia ushuhuda wa kijana moya, mie sikukuwa mimi naviua eti kuko Biblia yenye inatengenezewa kule kwa shetani yenye itakuwaka ya dunia moya kudunia. Kumbe njia ya kutoka kwa shetani ile yenye papa alisema akaseme njoo ile. Mi ule asema alikuwa mwabudu shetani mkubwa sana.
Oh la la.
Alikuwa anaenda mkanisa, kwa mfano anakuya mkanisa, unajua kama shetani anaingia mkanisa,
Ndio.
Mm.
anakuya anakuwa anachomeka shindani kwa watoto bote wanalia, kanisa batasikia. Huyu mama anaenda huko, anaenda kuyoro, huyu anaenda huko, roho ya Mungu haita benye angeokoka hata okoka.
Mm.
Mm. Oh la la.
Mungu wetu atusaidie sana, tutambue mbinu za shetani.
Amen. Ndiyo.
Kabisa.
Eti hii Biblia, hizi Biblia zenye ziko, eti itakuwa ya kurahisisha watu wa kuabudu na wa homosexual nao wanaweza omba Mungu, na wanamke banafundisha banakuwa mapasteri, wote watakuwa huru.
Mm.
Nilitumia ile kale ka video nilikatumia na mama, nafikiri nilimtumia nayo, nikasema kweli mie nilipuliziwa na maandiko, kumbe njo genzi liko. Mungu atusaidie, tuko kumwisho.
Amen.
Mungu iko anatuonesha vya mingi na anaonesha mifano yenye iko inaonesha kwamba benye tuko tunaishi ndani ni hatari sana. Anatuhakikishia hii njia yenye huko nafuata ni njia mzuri, hii njia ni njia mubaya.
Mm.
Mhm.
Ndiyo.
Kusema usishitukake kumwisho wa safari. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Tusome katika Petro ya kwanza, na tuko tunakimbilia kumaliza kwa sababu sipendi kusema ni wachokeshe. Waraka wa kwanza wa Waraka wa kwanza wa Petro 3:18 mpaka 22, I think. Kwa maana naye Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauuawa, bali roho yake akaihuisha. Unasikia hapa anasema Yesu alikufa mara moja, aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
Mm.
ili wasio haki, sisi wenye dhambi, ili atulete kwa Mungu.
Mm. Amen.
Mwili wake akauawa, bali roho yake akaiuisha. Roho yake ni kusema roho yake ikakuwa hai, ambayo kwa hiyo aliendea kwa roho, aliwaendea roho waliokuwa kifungoni, wale wa malaika wenyewe wanafungiwa kule, na wale wenyewe wa vile vizazi wenyewe hawakuheshimu Mungu, wenyewe walishuka kule kuzimu, wanafungiwa kule kifungoni.
Mm. Mm.
Akawahubiri. Yesu alienda kule akawahubiri Injili, akawaletea Injili, si kwamba waokoke, lakini waende kuhukumu.
Ndiyo. Mm.
Ni wanayua kwamba walikataa neno la Mungu na walilikatala namna gani?
Mm.
Mungu hawezi kukubeba mhukumu bila kukujulisha kwanza kenye kitakuhukumu.
Ndiyo.
Ndio maana Yesu yuko anakuhukumu leo, eti kama huya muamini mtu mwenye hayaamini Yesu, wapendwa, hayabatizwa mjina la Yesu, hukumu ingali juu yake na zambi yake tangia alizaliwaka zingali juu yake.
Mm. Amen. Ndiyo.
Lakini wakati unaamini na kubatizwa, pale pale Biblia inasema mkimwekea mikono na Roho Mtakatifu itakuwa juu yake.
Amen.
Ndio maana wakati unaenda umebatizwa, unatembea kama uko msichana, kijana anakugusa hapo natupa, anasema shindwa shetani.
Amen.
Msichana kama anakuya kukusharibia, shindwa shetani.
Amen.
Wanaume na huku ni wenyewe mapepo zinaongozwa. Kama naona mwanamke anatafuta kumgusako, shindwa shetani, unamuzu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa sababu uko na nini? Uko na roho wa Mungu.
Amen.
Sisi hatuamini ba boyfriend, hatuwa wa girlfriend na boyfriend, hatuamini ile kabisa.
Mm. Mm.
Ile ni ya batu ya madini. Oh, niko na girlfriend. Okay, kwa dini. Niko na boyfriend. Sisi hatuna hayo.
Mm.
Sie tuko na kama uko na chumbia, uko na fiancé yako ama hauna.
Mm. Ndiyo.
Me boyfriend, girlfriend hatuna.
Mm.
Unaona na wanaume kukazi, wanamke wako pale, me iko na mwanamke mwingine aseme ni girlfriend yake. Mingi mimi nawaonaka na bazehe. Bazehe papa, kuko kamzee kenye tulikuwa kanako kamama, ase niko na boyfriend na weye, ase ndio kweli. Oh, nikasema hii dunia imeharibika. Mzee ase anakuya kangu kweli ni oh, anasema kweli hii dunia imeharibika.
Ndiyo.
Na mzee mwenyewe tulikuwa na niko na girlfriend yangu, ndaenda kumuona samedi na dimanche, ndalala kule. Oh my God. Mzee sasa babijana ni nini? Balishaka ozo.
Mm.
Ba boyfriend, ba girlfriend ni maelfu na maelfu.
Ndiyo.
Utaona kamusika kidogo ka miaka hivi pita hivi. Pale mimi naonaka vitu yenye hospitali, ba ndugu wapendwa, mimi naona vitu, mimi nasema Mungu kuja mbio. Kuja mbio Baba, utubebe kabisa.
Mm.
Utaona kamusika kapata hivi kamiaka kidogo 13.
Kalipata mimba kalishazala kako free. Nalala na bagaso hayuwe na mwenye alimpatia mimba. Alilalaka na watu 30.
Mm.
Hayuwe mwenye alimpatizaka mimba. You see that? Babiana nabo sasa wakati banayua kama ule ni girlfriend, okay. Banaenda kule. Oh, njo maana mimi nabambia, mimi nabararifu babijana. Be careful kumasomo na kwenye munakuwaka, Mungu awalinde, awaepushe na ile hukumu.
Amen. Amen.
Juu sasa kwa sasa shetani iko na winda wa vijana sana.
Mm.
Wa vijana njoo arme ya shetani yenye ilishakuwa.
Ndiyo kabisa.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hapa Yesu akashuka kule kuzimu kuwahubiri ile roho zenye hazikutubu ile siku, akaenda zihubiri, si kwamba ziokolewe, lakini wakati zinaingia muhukumu ziyue kenye zinaenda hukumiwa nazo.
Mm.
Sasa akasema ambayo hiyo aliwaendea roho waliokuwa kifungoni akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, hawakutii zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, wakati uvumilivu wa Mungu, Mungu ni mvumilivu, alitiaka safina, hawakuijengakako. Nuhu alijenga safina kwa ukarimu sana na kwa uvumilivu katika jua na macheko mingi, na wakati kizazi kile kilikuwa kizazi cha kuendelea sana. Wenyewe walikuwa wanaangalia hewani, wanaona ile barometre, wanaiona, wanaichapa kule, wanaona hakuna jua, hakuna mvua kule mbinguni, hakuna. Huyu mzee alishachanganyikiwa. Sekome si jua ilimuwakia yako, sasa alishachanganyikiwa. Hiki kisafina na atakibebaka wapi? Habakuyua kama iko na asema Bwana.
Amen.
Sasa wakati ilipofikia uvumilivu wa Mungu, sasa Mungu ni mwenye rehema,
Amen.
akaacha siku 7 na nyama zikaingia zote, na akamwambia Nuhu, ingia na wewe. Siku 7 Mungu akaiacha ile safina iko wazi, inafunguliwa, watu wanaingia wanatoka, wale wa nje wanakuya, Nuhu hauyaenda mwa ile mvula yako haiyanyesha. Ananyamaza, yanayua kama Mungu hukumu yake inakuya.
Mm.
Nuhu, bila vidudu havia kukula, zile simba hazia kukula. Mungu iko naita watu wenye balikuwa sawa masimba, anawafanya baregevu, banakuwa Bakristo wazuri, banaingia nabo musafina, na nyinyi mukuje musafina.
Amen.
Safina ya leo ni Yesu Kristo. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Sasa wakati ile walipokuwa wameingia, siku 7 zilipotimia, Mungu yepeke aliletaka fungulo akafunga. Wakati mvuli ilianza nyesha, bakashituka, lakini vile yenye Nuhu alisemaka inawezekana ni vya kweli. Very late. Ti Nuhu, ile message yako, ile mahubiri, mimi nakuya, mimi naiamini, nifungulie. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wakati sasa alipokuwa anawazia hivi, wakakuja wakasema, oh, unaweza, mimi ni kwa mfano ni binamu yake. Mkamate ule mtoto mzuri wapendwa. Njoo Nuhu sasa yeye angekuwa na huruma, angekuwa na huruma ya kufungulia wale watu.
Mm.
Babinamu yake balikujaka, sijue wa nani wa shemeki yake, usio watu fulani wa jamaa yake wangekuwa, mimi njoo mama yako mdogo unifungulie. Haikukuwa, haiwezekani. Akasema mimi sikufunga, bali yeye alifunga.
Mm.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Uingie na mlango ingali inafunguliwa.
Mm.
Mlango inataka fungwa ya neema.
Ndiyo.
Niliwaambia kwamba wakati tulipokuwa tukisimulia juu ya ile neno, Yenye inasema chapa ya munyama. Hii neema yenye tuko nayo inataenda ku Israeli.
Ndiyo.
Mnajua Israeli ndio taifa ya Mungu.
Mm.
Sisi tulikuwa, Paulo anasema tulikuwa kama pandikizo kwenye mzabibu ya kweli ilikatiwa, si tukapandikizwa pale.
Mm. Ndiyo.
Sisi tunanyonya kumatomvu ya muti, na japo Israeli ndio ingeikunywako.
Mm.
Sasa wakati yetu inataka isha ya neema,
Ndiyo.
Mungu Yesu ataendea ku Israeli.
Mm.
Kama tunaizungumzia, unaweza sikia jinsi Yesu ataendaka ku Israeli na batamulilia, batalia, atasema kweli ni sisi penye tulikuuaka, ndiyo. Atawaonesha na ile kovu na kwenye balimutia misumari. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Kwa hiyo nawaambia kwamba wakati yenye tuko nayo ni mfupi sana.
Mm.
Uvumilivu wa Mungu huku naendelea, usizanie Mungu anakawia. Na ile wakati Mungu alivumilia, bakaona mlango inafunguliwa, wakazania aseme ni muzaha. Mungu akafunga. Utufungulie Nuhu, mie ni fulani. Baba muloko, hapana, sikufunga safina. Mungu ndio mwenye ameifunga.
Amen.
Kumstari wa makumi wa anasema watu wasio 20 wasiotii zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku ya Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa leo. Unabatizwa, unaokoka, unaokoa ninyi pia siku hizi.
Mm.
Katika siku hizi unaamini na kubatizwa, unaokolewa. Unaamini haubatizwe? Hii ubatizo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haukubatizwa, ile haiko ubatizo. Paulo alipozunguruka katika Matendo 19 mstari wa kwanza, alikuwa anazunguruka akaona watu wenyewe walibatizaka, nawezekana walikuwa wamebatizwa mjina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kaile ubatizo wa Yohana. Akauliza, mlibatizwa ubatizo wa Yohana? Sasa mnajua kama Roho Mtakatifu hatuyue. Akawaamuru wabatizwe mjina la Yesu, kwa sababu walikuwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Akasema ndiyo, tuko tayari.
Amen.
Walikuwa wamebatizwa mbele, na mimi nilibatizwa mbele, lakini niliposikia ujumbe
Mm. Mm.
ya kwamba ubatizo niliobatizwa ni wa bongo, hauko katika Biblia, nami niliitika.
Mm. Amen.
Wakati walio nisomea nilikuwa napinga, wapendwa, sema hii ubatizo yenyewe papa naitika nani komasa papa niisomaka minga najua vitu minga nasimamia na Mungu kudunia. Sikukuwa mimi najua, nilikuwa kati ya kipofu, nilikuwa kipofu wapendwa.
Mm. Oh la la.
Lakini niliposikia, ilikuwa asubuhi moya, nilipoamini kwetu akanipiga, fukuza fukuza ule mchenzi, kuleta kadini kabongobongo kabajene, pakanichapa chapa mafimbo na kunifukuza kunyumba. Wapendwa, nawaambia nawahakikishia,
Mm. Ndiyo.
oro ukibatizwa mjina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hautapigwa, hakuna mwenye ataweza kuna. Lakini kuna wadada kule ambapo nilikuweko, na wadada walipigiwa fukuza makwao, wale washenzi wanaiamini juu kitu ya kweli bana, mara na mara kitu ya kweli batu habakiuwake.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Eti ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi. Dhamiri safi, naacha dhamiri yako inatakaswa, ile roho nafsi yako inatakaswa. Papa, Mbele za Mungu. Wakati umeingia mumai, unakubali, unatemanye tu kama unashuhudia, unasema Mungu, nilikuwa hivi na hivi kwa roho yangu na ni mimi na regrete dhambi zenye nilifanyaka.
Mm. Mm.
Banakubatiza pale pale, na hata unakufa mbinguni inafunguka kwako, unaenda mbinguni.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, naye yupo mkononi mwa mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, ni malaika na enzi za nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Unaona, Yesu anasema zile nguvu zote za giza za malaika wa kuzimu wote bako alikufaka akazitia chini ya mamlaka yake.
Amen.
Kwa leo iko na funguo ya kuzimu na mauti.
Mm.
Ile funguo Yesu ndio mwenyewe anaikamata,
Amen.
lakini kuko mwingine mwenyewe anakamata funguo ya mbinguni, anafungua unaingia, anafunga hauingii.
Mm.
Ni mwenyewe anaitwa Petro.
Ndio.
Alimwambiaka Petro, kwa wewe nitajengako kanisa langu na nguvu za kuzimu haziwezi itikisa.
Mm. Ndio.
Kenye utafunga hapa kudunia, mbinguni mimi Petero, mimi Mungu ndakifungaka, na kenye utafungulaka hapa kudunia, hukule mbinguni ndakifungulaka.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Mnakumbuka wakati wa Pentecost, wakati alihubiri, alibatiza watu karibu 3,000 wakaokoka, wapendwa.
Mm. Ndio.
Eti Biblia inatuambia tena eti ile maji ndio yenye ingali natuokoa leo.
Mm.
Mungu wetu atusamehe, atusaidie sana.
Amen.
Ni wakati wetu wa kujichunguza.
Mm.
Roho zilizo gerezani sasa, Yesu alienda zihubiri, si kwamba ziweze kupona hukumu, hapana. Kusema ile mwisho ya hukumu, jinsi tumesikia katika Ufunuo, wale wafu wote wakafufuliwa, bale wenye Yesu aliendaka kuhubiri kule kuzimu wakafufuliwa ili wahukumiwe kila mtu na jinsi alivyotenda.
Mm.
Kwa leo wanawake kanisani, ukiona madini bako huru. Biblia inasema mwanamke asihubiri, anahubiri.
Amen.
Mwanamke asikate nywele zake, bako wanazikata.
Amen. Mm.
Unakutana mwanamke mkanisa anachora peke, mubakristo habikuwake.
Amen.
Biblia inasema, nabii njo mwenyewe anasema eti mwanamke mwenye amekata nywele ni saa mwenye ameonesha kama hana bwana, na bwana kama anamfukuza hana makosa.
Mm.
Sio amekata ile njo utukufu wa bwana yake.
Mm.
Kama unachunga nywele zako inaonesha kama unatawaliwa na Bwana.
Amen.
Njo kizi Biblia inatuambia.
Mm.
Na kama unazikata seke, unasema kama sina Bwana.
Mm.
Unaona? Na Bwana Biblia inasema asichunge nywele ndefu, asiwe na nywele ndefu. Biblia ilisema
Amen.
kwa sababu hawezi omba na iko na nywele ndefu.
Mm.
Haiko mie na mimi ninaobeire, niko chini ya maongozi ya ule Roho wa Mungu.
Amen.
Sie bote tutasimama ile siku. Utakuwaka wapi ndugu yangu? Nitakuwaka wapi? Kuko wenye hata anakatala na anaposikia makanisa mingi madhehebu, anaposikia neno limemgusa anasema pastor alinigusa, alisema mie niko msharati, alisema niko hivi na kumbe alinionaka hivi, na sitaingia mkanisa, sitarudia. Unakatala, ukatala. Sasa unazania sema unamhuzunikisha, unahuzunikisha roho wako juu ile neno siku yako, ile siku wakati utakapokuwa uko na kufa, ile neno, ile video itakuyaka.
Sulikatalaka ule ulikuwa unanikatala, mie ningekubebaka.
Mm.
Sasa ona kwenye unaenda, utaona bale bazimu benye banafanana, benye nyama ziko zinashuka, banafanana mubaya. Nabii tulisikia jana kama naye alifikaka mwa ile inchi ya wenyewe walizimia, walipoteaka.
Mm.
Akasema hata unaweza nikata mkono kwa mkono na msumeno, aseme Mungu akueparanye usiendake kule.
Ndiyo.
Hata wanaweza kukata kusema usiingie kule, mimi naziitika aseme nikatakatwa.
Mm.
Nabii alisema ati, lakini nilifika na muinchi yenye ya wenye waliokolewa au wenye walikufaka katika Yesu, eti wako na furaha nzuri, raha tele, hawezi ona ile furaha yenye iko pale, nyimbo zenye ziko pale, wako wanatuliza roho zao, hakuna huzuni tena, ni raha mutupu.
Mm. Mm.
Mimi nakuitia ile raha ya asubuhi ya ile uipatake, ukimbie hukumu, umwamini Yesu, patie Yesu maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Vijana, mupatie Yesu maisha yenu.
Ndiyo.
Mutaonaka vijana benye balijipatiaka Yesu. Ile siku wakati utasemaka, oh, mnaonaka nilikuwaka mtoto kumasomo, nilikuwaka, utaonaka benye balikuwaka kumasomo yenye haiko sawa hii, kwenye mapepo zilikuwako, balishinda zambi, bako kule banasema asante Bwana kwa kuniokoa na mimi nimefika hapa, ni kwa neema yako.
Amen. Mm.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Unakamata msimamo gani wa asubuhi ya leo? Uko na shida? Uko na mahitaji? Tuinamishe vichwa vyetu, muniongoze niweze kuomba. Ikiwa uko na swali uulize, kama uko na shida uioneshe Mungu na kidole yako, na mimi nikiomba nitaweza kukuombea. Basi tufunge macho tuombe. Mungu atusaidie. Muniruhusu nimalize naombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, mtakatifu, Mungu mzuri sana utupendaye, ambaye unatu hukumu ili tusiweze kuenda kwa ile hukumu ya mwisho.
Mm.
Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo kwa neno yenye umetutolea Baba yangu, ni kwamba kutuonesha hii yenye ilikuwa na sisi isikuwe, tusianguke mwa ile kosa.
Amen. Mm. Mm.
Ni mfano kwetu Baba yangu, mwenye amejiona kwamba ameshindwa na hukumu, umsamehe Baba.
Amen.
Saa zingine amekuonyesha kidole yake, saa zingine amekuonyesha roho yake, umujie msaada Baba yangu.
Amen.
Na mimi kidole changu mimi nakipandisha kwako, mimi sistahili mbele zako, unisamehe Yesu.
Amen.
Hawa wote Baba yangu nawaleta, nafsi zote mimi nazileta mikononi mwako,
Mm.
uachie msaada Baba yangu, na mwenye haya kupatia maisha yake ninamuombea Baba yangu haraka sana akimbie kumiguu yako na umuokoe, umujie msaada, ufundishe kila mmoja wetu.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Mimi sijue kufundisha Baba yangu, ulisemaka katika siku za mwisho Roho njo mwenye atafundisha, na muomba afundishe kila mmoja wetu, na mwenye hakusikia vizuri Roho Mtakatifu amujie msaada.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi ninamuomba ajie msaada, nifundishe vizuri ifaavyo Baba.
Mm. Amen.
Ubariki kila mmoja wetu, wenye wanataka rudia wakipita katika gari, uwasindikize Baba, wabariki.
Amen. Mm. Amen.
Na wenye watatembea nyumbani, Baba yangu uwabariki nyumbani mwao, Roho wako asitoke ndani pembeni yao, asitoke kando kando yao, awazungumuzie Baba yangu.
Amen. Mm. Amen.
Basi najikabidhi mikononi mwako, nikikumbuka na mtumishi wako mwenye atakuja hapa, naomba umuendelee kumulinda kwenye iko, na zaidi ya yote usalama wake uuchunge.
Mm. Ndiyo. Amen.
Na wakati atafikaka hapa tutakushukuru Baba.
Mm.
Ubariki ibada ya leo, ubariki watoto yako, uendelee kuwabariki, uwafanyizie mema, na mwenyewe iko na mahitaji ya kazi, ya kitu fulani, umusaidie, umubariki, umupatie wenye anahitaji Baba.
Amen. Amen. Amen.
Na wenye bako na matatizo huku makazi zao, na waombea Baba yangu wapate majibu kwa maswali yao.
Amen.
Ikupendeze Baba.
Mm.
Ubariki kazi yako hapa Marekani, ubariki kazi yako ulimwengu mzima, ubariki watumishi wako, ubariki wana na binti zako.
Amen. Amen. Amen.
Acha rehema zako zitufunike
Mm.
kokote tutashinda, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mungu awabariki wapendwa. Nawatakia amani ya Bwana, na nikiwaalika hiyo siku na mupime kualika watu kusikia neno, kwa sababu kuko wenye hawayasikiaka neno la kweli.
Amen. Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Na kitu kingine ningependa kuambia, najua kama wamama wenyewe wanakuwa na watoto wanawasumbuaka sana. Tutatengeneza chumba hapa kenye watoto watakuwa wanaikala ndani, wanachezea ndani, kusema wasiwasumbue.
Mm. Ndiyo.
Niko na vitengeneza, niko na vifikiri tutaitengeneza, watoto watakuwa wanaikala pale.
Mm.
Entreta mtu mnasikia vizuri, mwenye alikuwa na shabaha ya kusikia asikie.
Mm.
Kwa sababu tunapenda tusikie mklima yenye iko mzuri.
Ndiyo.
Mungu wetu awabariki sana.
Amen.
Ndugu Amina anasema kuko ndugu wenyewe walitufuata ku Facebook line. Mungu awabarikie sana na tunawasalimia mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nao tunawatakia kukimbia hukumu ili uzima roho zao zikimbie ile hukumu yenye itahukumiwa kumwisho. Ile yenye Yesu anasema eti nikawaona wafu wadogo kwa wakubwa, wadogo wakubwa, na wafalme wote wataingia kwa ile hukumu. Wapendwa, Mungu wetu atusaidie na awabarikie wote waliotusikiliza na wenyewe watatufuata baadaye, na Mungu awabariki, nikiwatakia kuanza juma mzuri katika Bwana, na Mungu awabarikie sana.
Mm. Amen. Ndiyo. Mm. Amen. Amen.
Asante.
Amen.
Na hii Biblia nafikiri msichana mwenyewe aliniombaka Biblia ya Kiingereza na kuko ingine ya Kiswahili, mwenye atahitaji anaweza kuwa anaisoma. Mungu awabarikie sana. Amani ya Bwana.
Amen. Amen.